Masoko Cup ni jumuishi ya wale wazee wa mtaani ambao wanapatikana kwenye vijiwe vya kutafutia riziki. Kwa mara ya kwanza tunakuona kwenye mashindano kama haya ya Masoko Cup. Hebu tuambie kwanza experience ambayo umeipata kwa muda mfupi tu.
Ya, ni moja kati ya shindano zuri sana ambalo linawafuata moja kwa moja watu ambao wanafanya biashara katika masoko mbalimbali, na watu wa masokoni ndio watu ambao wanadamka alfajiri sana kwenda kufungua masoko, na tafsiri yake ni kwamba ni watu ambao hawana muda kabisa wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, lakini wanapoletewa shindano katika eneo lao, maana yake ni kwamba wanakuwa motivated kushiriki moja kwa moja. Kunakuwa kuna ushindani na binadamu yoyote anapenda kushindana. Kwa hiyo ukiona soko lako linashiriki katika shindano, automatic na wewe inakudrive kwenda kushiriki kwa namna moja ama nyingine, aidha kucheza ama kushangilia ama kuwa miongoni mwa waratibu katika shindano hilo. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri, na hapa ningependa kuwapongeza sana Africa Media Group kwa maana ya Channel 10 na Magic FM kwa kubuni na kuandaa kitu kama hichi ambacho moja kwa moja kinawagusa walaji wao. Na kazi ya media ni pamoja na kuburudisha, kutoa elimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii Masoko Cup wao wanakwenda kuburudisha jamii. Kuna wale ambao wanatazama, lakini kuna wale ambao wanacheza kwa kushiriki, wote wanakwenda kuburudika. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri, na sisi tunasimama hapa kama Nyambaya Cargo. Tumeona fursa hii na tukaona twende tukatoe support, twende tukadhamini. Ukiitazama hii Masoko Cup ina cover almost Dar es Salaam nzima. Kuna timu kutoka Kigamboni, kuna timu kutoka Chanika Zingiziwa, kuna timu kutoka Magomeni, kutoka Mbweni, kuna timu kutoka Kisewe Mbagala huko. Manake ni kwamba pembe zote za Dar es Salaam, masoko yote makubwa na madogo ya Dar es Salaam yanakwenda kushiriki kombe hili. Maana yake ni kwamba watu wengi zaidi wanakwenda kunufaika. Ndio maana sisi kama Nyambaya Cargo tukasema wacha tuwekeze, wacha tudhamini ili kuwapa watu fursa ya kushiriki na kufurahia. Na tumetoa jezi kwa kila timu 24, tumetoa vile vile jezi za waamuzi kwa maana ya uniform, na tumetoa mipira miwili kwa kila timu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tunajitoa kwa ajili ya kusapoti mpira wa Dar es Salaam.
Ahmed, katika vitu ambavyo tumevizoea huku katika mipira yetu ambayo ni professional, katika mashindano kama Masoko Cup mara nyingi vinakuwa hamna. Binafsi yako nini ambacho kinakuvutia sana katika mashindano kama Masoko Cup, hizi mechi ambazo za mitaani, kipi ambacho unakipendaga sana huko kwenye mashindano yetu haya ya mitaani kama Masoko Cup?
Vile inavyochezwa, ule ushindani, ule uswahili uswahili ndio vitu vinavutia zaidi.
Ngoma ngoma za kina
Yeah, huku kwenye Premier League kuna vitu huwezi kuviona sababu huku ni too of professional, lakini kuna vile vitu vya kiasili asili vya kimpira mpira vinafanyika katika mashindano kama haya Masoko Cup, ndivyo ambavyo vinavutia zaidi. Mara mpira umechezwa, kuna mtu amekatiza katikati hivyo, mara kipa kavaa, yue, kuna mahekaheka kama hayo. Hivyo ndo aina ya vitu ambavyo vinavutia zaidi. Na tuko na DRFA katika mashindano haya, tunajitahidi kuweka sheria na kanuni za kimpira, lakini kuna mahala ambapo tunaacha ile burudani ifanye kazi yake. Na mimi niseme mtu kama anakuja kwenye Masoko Cup, ile burudani ambayo anaipata nje ya uwanja, ndani ya uwanja, ndio vitu vinavutia zaidi. Na mimi niwaambie timu zote shiriki, timu isipoe. Yaani siku kama kuna mechi, hakikisha kwenye soko lenu kunakuwa kuna vibe la kutosha. Mnawachukua watu wote wa sokoni, mnakwenda nao kwenye mechi husika kwa ajili ya kunogesha mpira. Sio dakika 90 tu zile, mpira ni yale maisha ya nje, na hicho ndicho ambacho sisi tunakitaka zaidi. Zile heka heka, zile fujo fujo za nje ndo kitu kinavutia zaidi katika hizi mechi za mitaani ama mashindano ya mtaani.